Stop, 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 stop crying. Sami itashindwa. Stand up. Stand up.
Hongera.
Asante, mambo.
Poa, unaendeleaje?
Sijambo tu za huko.
Nzuri, unaongea ukiwa wapi mwenzetu?
Mimi niko nyumbani najiandaa kwenda gym.
Sawa, hongera sana Jim, jana tuliona ulifanyia surprise 17 na pete uchumba.
Eh,
Ukubali kuolewa?
nifanyie Nimekubali, nimekubali.
Unahisi kwa nini Zaki alikuwa anaogopa kwamba sijui atakubali, sijui atakataa?
Nadhani kwa sababu hakuwa amenitaarifu na sikuwahi kuona signs zozote za yeye kununua pete labda au nini au nini. So unajua sometimes mtu unajua kabisa kama kuna surprise unajua, au kama mtu anafanya maandalizi ya kitu unakuwa unajua. Sasa sikujua kabisa. Zawadi ya simu nilikuwa nafahamu kwa sababu alinipromise kitoka tu nitakupa.
Ndio.
Kwa hiyo pale anakuja na zawadi, mimi nikajua simu kama tulivyokubaliana. Kwa hiyo hiyo haikuwa surprise sana. So nageuka ndo nakutana kabisa na pete. Kwa hiyo hiyo kweli kwa surprise.
Okay. Wow, na pete yako amekwambia thamani yake ni zile za thamani ile ama
Pete ya thamani za kawaida tu kama pete ambavyo zinauzwa.
wewe upende makuu? Kuna wengine anasema mimi nataka diamond, nataka tanzanite tu.
Hii ninavyoiona ni Tanzanite. Hiyo. Nasema hii ninavyoiona mimi ni Tanzanite.
Okay. Na mmefanya hili jambo siri nyinyi kuwa kwenye uhusiano kwa muda gani?
Actually mimi sikuwa nafanya siri. Watu ambao walikuwa wanatuona wengi walikuwa wanajua. Hata nyinyi mlikuwa mnaona, sema tu labda mlikuwa hamtaki kuamini na vitu kama hivyo, lakini nyumbani wanamfahamu na mimi pia kwao wanafahamika. Kwa hiyo ni swala tu la kuweka mambo sawa zile kanuni za kifamilia basi. Lakini mitandaoni sikuwa nikiongelea sana kuhusu mahusiano kwa sababu pia nilifocus sana na kazi zangu. Ila ukija live mara nyingi utatuona pale ofisini kwenye mishikaki ama kwenye kazi mbalimbali, kwenye interviews huwa ananipeleka kwa sababu ni meneja wangu pia as well.
Oh, hilo la meneja tulikuwa tunalijua. Na baba alikuwa anafahamu kama mlikuwa mna uhusiano?
Baba alikuwa anajua kwamba ni baba watoto wangu.
Oh. Okay. Hongereni bana.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Ndio mmeanza kuiongea, mmeiongea ongea jana kwamba itakuwa hivi au mpaka mwezi fulani.
Yaani kiukweli kwa mimi sijafanya mipango yoyote wala hatujaanza kufanya mipango yoyote na familia, na mimi pia wamenipigia simu nyingi, hata mama amenicheki kanitumia hiyo clip. Vipi? Mbona sisi tunaona tu na sisi mitandaoni? Nikamwambia tutakuja rasmi kutoa kufanya zile kanuni za familia. Basi akasema sasa ikawe heri, tutawafungia novena.
Maskini. Safi sana. Okay, na kipindi ulivyokuwa unasema kwamba hawa watoto hawana baba, hasa yule mtoto wa kwanza, ilikuwa haimkwazi, haimuumizi?
Kwa kipindi kile cha mara kwanza ilinibidi nifanye hivyo kwa sababu sikuwa nikitaka kuweka sana private maisha yangu ya faragha mitandaoni. Lakini haikuwa ikimaanisha kwamba, na watu wengi walikuwa wanajua kabisa kwamba ni utani, anazingua tu huyo. Yeah, nilipata watoto wote wawili na Zack, na wote nilijifungua tu kawaida na kwa njia za kawaida, kulikuwa hamna mambo ya kupandikiza au nini.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kwa yoyote ambaye alichukulia serious, kumradhi, lakini nimelifuta hilo leo rasmi.
Okay, huyu ni watoto wake.
Yes, na watoto wake.
Na huyo wa pili mlipanga pia kuongeza au ilitokea tu?
Mkisha kwenye mahusiano, mkishaamua kufanya lile tendo, maanake watoto lazima watakuja. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kimetokea kwa bahati mbaya.
Okay. Sawa bana, sisi tupongeze sana, kila laheri. Sasa hivi ndo meneja pia anasimamia hata biashara, nimemwona mara nyingi, ndo iko hivyo.
Kazi zangu zote huwa nasimamia.
Na yeye shughuli zake ni zipi akiacha kusimamia hizo?
Sasa imebidi ajivue kwenye shughuli zake nyingi ili tusimamie kitu kimoja, kwa sababu yeye kama yeye ana kazi makumbusho.
Okay.
Alikuwa na kazi makumbusho, Alikuwa anafanya kazi kwenye duka la mtu, hivyo kusukuma simu pamoja na covers, iPhone chargers. Ni mtu wa simu yani.
Na na siku moja hiyo ni sehemu ya plan kuwa na duka lake pia.
Yes, hiyo ni moja kati ya plan zake kuja kuwa na duka.